Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio hii leo tukiwa tunazungumzia maumivu makali ya tumbo, kitaalam wenyewe wanaita ni gastritis. Ndani ya studio pia tunao wataalam tukiwa tuko na afisa tabibu Ngechu Wamboi na Christine Oluga ambaye ni mtaalam wetu wa lishe. Anatueleza mengi tu kuhusiana na vyakula ambavyo vimetajwa kuathiri, kuzidisha na pia kuchangia tatizo hili. Tarudi kwake, lakini kabla nizungumze na wewe Christine, narudi kwa daktari, manake daktari, nilikuwa nimekueleza kuna haya masala tunataka tuyaangazie. Kwanza tupatie tofauti baina ya gastritis na ulcers.
Ulcers ni vidonda za tumbo.
Vidonda.
Vidonda za tumbo, na gastritis ni maambukizi ama inflammation. So kwanza tuanze, nielezee kidogo ndio wasikizaji wetu na watazamaji waweze kuelewa tofauti. Kwanza unaanzia na H. pylori, hiyo erosive ama ile reflux ama hiyo ingine autoimmune, zina cause gastritis. Kutoka pale kuna zile dalili ambazo zinaongezeka, tunasema kwamba yule mtu saizi haiumwi na tumbo peke yake, imeanza kuleta ama imeanza kulifaa pains mahali kwingine, inaanza kuleta maybe unasikia kifua inauma, mgongo inauma, wengine usikia kama Yeah, inafanya usikie kama uko na pneumonia, inadunga hapa, inaelekea nyuma.
Gastritis inapeleka paka huko.
Wengine usikia kana kwamba shingo stiffness, wengine atakwambia amelala vibaya, wengine kichwa inaumuuma. Sasa tumeanza kusema kwamba umetumia painkillers kwa muda mrefu, umetumia zile antacid kwa muda mrefu ambayo tunasema ni PPIs. Unapozitumia unapata kwamba saa hizi tumbo yako haina shida sana, haiumi isipokuwa kufulafula kidogo. Sasa hii zile dalili unasikia mahali kwingine, tunaiita chronic gastritis. Tunasema kwamba ile gastritis yako imekuwa chronic, kama imeanza sasa kuwa dalili zake haziko kwenye tumbo peke yake. Kutoka pale inazidi, inaendelea tu, ile kuta za tumbo, ile mucosa membrane already imeshatoka. Sasa submucosa ama hiyo kuta ya pili ndio sasa inaathirika. Inapoathirika inaacha sasa uko na umebakisha ile layers moja ama ile kuta moja. Na hiyo sasa inaanza kuvuja damu, inaanza kuwa na makali uchungu. Hiyo ndio tunasema sasa una kidonda. Hiyo ndio ulcers, vidonda za tumbo. So vidonda za tumbo zinatokana kwa most of them kwa H. pylori, inakuja gastritis, sasa inafika kwa vidonda za tumbo, ulcers. Kwa hivyo ulcers chanzo chake ni kikuu ni H. pylori. Sijui kama hapo nimeweza kufafanua vizuri, lakini makali yake ni tofauti. Utapata kwamba utatapika damu, mwingine ataenda choo ambayo inakaa kama ni nyeusi.
Sasa huyo ni wa ulcers.
Ulcers, eh. Ina dalili zingine kama maumivu machungu makali zaidi. Si watu wengi wataweza kuishi na ulcers mwaka mzima. Huwezi kuishi na ulcers ile, sijui kama unaweza kuchora ile picha kwamba kuna kidonda na kuna ile tindikali, ile asidi kwenye ile kidonda. Kuna mambo mawili yanaweza kufanyika, inaweza kupata what we call a perforation ama ipasuke kabisa lining ya tatu, upate infection ambayo tunaita peritonitis. Peritonitis ni infection, ni maambukizi ambayo ile uchafu ambayo iko kwenye tumbo na ile tindikali ambazo ziko kwenye tumbo zinaanguka katika abdominal cavity ama mahali sasa nje ya utumbo ndani. So pale ndio utapata kwamba mtu mlikuwa naye vizuri, mnaongea naye, wengine wanabugia mvinyo mahali, anapata mtu amejishika tumbo, dakika 2 ndio amezimia na ameaga.
We.
Hiyo ni vidonda Kifo cha ghafla kabisa.
Inaweza kusababisha kifo ghafla.
Ya pili inaweza kuwa kansa ile ambayo tunasema ni kansa za tumbo, na ziko nyingi kwa sasa. Utapata watu wengi ambao wako na kansa nyingi walianza na H. pylori, wamekunywa painkiller kwa muda mrefu, wamekuwa nazo, wamepata ulcer. Sasa imefika mahali wamepata kwamba wamepata zile ambayo tunaziita ni kansa za tumbo, na haswa kansa ya kifua ya katika koo kuingia ndani ya tumbo. Siku hizi tunaona ongezeko nyingi. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti ya gastritis na vidonda za tumbo.
Okay, sawa sawa. Sasa tuje katika dalili, ama kabla ya kwenda kwenye dalili ulikuwa umetuambia kwamba unahitaji kupata picha na picha yenyewe ndio hiyo tayari umeshawekewa pale.
Haya, hii yote tunaita abdomen kwa Kiingereza. Kuna tofauti, watu waelewe kwamba kuna tofauti ya abdomen na stomach. Watu wengi atakwambia mimi daktari, tumbo yangu inauma. Mtu na anaweza kuwa anaumwa na hapa, anaweza kuwa anaumwa na hapa, inaweza kuwa inauma huku chini, inaweza kuwa inauma pale na inaweza kuwa inauma hapa.
Hilo lote ni tumbo.
Hiyo yote ni tumbo. Na hii ndio mfuko wa chakula. Nilikuwa nimesimama hivi, tumbo yangu iko hapa kushoto, hapa.
Chini ya mbavu kwa wanawake, chini ya matiti hapo, chini ya roho kidogo. Hapo ndio tuna stomach ama utumbo wa chakula.
Kwa hivyo tumbo haliko huku chini kama tunavyodhania sisi.
Haliko. Tumbo inakaa hivi. Hapa ndio on your left hapa. So utapata kwamba watu wengi ambao wana shida za tumbo, hata si hii ambayo ina shida, si stomach ambayo iko na shida, utapata mwingine anaumwa na hapa. Mwingine anaumwa na hapa chini. Hapa kuna appendix. Sijui inaitwa kibore. Appendix iko hapa chini. So utapata kwamba uchungu inakuuma hapa chini. Inaweza kuwa inakuuma hapa. Tunaweza kuangalia ni kiungo gani ambacho kiko mahali unapo present na zile dalili. Tuseme mtu amekwambia, mimi daktari, unaona hapa juu hapa. Kuna uchungu ambao unaupata unaenda nyuma. Tunaanza kufikiria hapa kuna viungo gani? Kuna maini, kuna kongosho ama pancreas ndio iko mahali hapa, pancreas iko mahali inafaa kuwa hapa, pancreas iko mahali hapa chini ya maini. Hapa kuna gallbladder na pia hapa kuna maini. So pia kuna mara ama hii tunasema kwamba sijui tunaita inaitwa colon.
Colon.
Wakati inapanda tunaita ascending colon. Inaweza kuwa na ulcerative colitis ama zile vidoda kwenye ile utumbo mkubwa ama colon. Utasikia uchungu mahali kuna ile kidoda. Kuna transverse inapita, ndio hiyo hapa. So utapata mtu anakuambia, mimi daktari nasikia uchungu yangu iko hapa inapanda hivi.
Kumbe ni ndani ya colon.
Ndani ya colon. Na hapa wengine watakwambia kwamba mimi daktari, na wakati nasikia nimekazwa sana na haja kubwa, nasikia uchungu mkali sana katika tumbo. Wengine wanaenda choo kama amejishika hapa. Anapofika pale chooni anatoka akipiga bija amepona. Shida za kwake Yeah, shida za kwake anaenda tu amejishika tumbo, anapotoka pale msarani anapata kwamba amepona.
Kama ile picha pale.
Kwani ile uchungu ambayo alikuwa anausikia iko katika colon. Kwenda hivi, hii ni inaitwa descending, kutoka hapa ni rectum kwenda nje. Kwa hivyo uchungu wa tumbo inalingana unaumia wapi. Kwa hivyo stomach inakuuma kushoto hapa. Ikiwa na gastritis utasikia ile uchungu inapita inaenda kwenye bavu, kwenye mgongo hapa, inaenda kwenye hapa. Wengine watasema kwamba mimi nasikia is inaitwa cervical region. Utapata kwamba hiyo bread yangu unasikia uchovu. Wengine hata wamama wazee wanakuambia wacha mjukuu kifunga shule akuje, awe ananikanyanga mgongo. Anasikia kwamba ile mgongo imembana sana. Na hiyo yote ni gastritis. Pia inafika kwenye shingo unapata stiffness. Unapata wengine wanasema hata nilala vibaya, mwingine hajui kama alichapwa usiku kwani anapata kwamba ana maumivu ya shingo, wengine kichwa. Sasa hiyo ndio ambayo tunasema kwamba ni chronic gastritis. Hii zingine, dalili zingine za maini nilisema kwamba ni kuharisha, kusikia uchungu hapa na kwenda nyuma, pancreas. Kuna watu ambao wanabugia mvinyo sana, watu walevi sana, watu ambao wanakunywa pombe sana wanapata what we call pancreatitis. Hizo ni inflammation za pancreas. Kuna makali mengine pia ambayo utapata the small intestine. Hiyo ndio tunasema ni utumbo mdogo ama utumbo mwembamba. Duodenum na small intestine utapata kwamba makali yake itakuwa hapa juu ya kitovu hapa. Hapa uchungu unaisikia hapa. Unapata kwamba daktari, nikiwa na njaa nasikia tumbo, nataka nikule kidogo tu tumbo yangu itulie. Kwani hiyo tunasema ni duodenitis. Duodenitis ni inflammation ama ni ile kuchomeka katika ile mala kidogo, ama tunasema ni small intestine imepata maambukizi. Na pia H. pylori inaweza kuleta ile shida. Zile amoeba pia zinaweza kuleta what we call gastroenteritis. Gastroenteritis from the word gastro. Na sasa enteritis, yani ni kusema tumbo na mara kidogo. Watu wengi watakwambia kwamba mimi chungu yangu haswa kuja usiku saa 9. Usiku sijui kama iko na saa ama inajuaje. Saa 9 imefika. Hawa watu ndio tunasema kwamba wako na matatizo ya duodenitis. Wakati unasijaa, wakati umekula ni tumbo. Ukiwa na njaa usikie uchungu ni mara. Kwani ile chakula ambayo iko na asidi imeingia kwenye the small intestine na kuna vidoda, kwa hivyo inachoma, unapata ile uchungu. Kama vidoda ziko hapa, wakati ile umekula chakula unapata kwamba zinakubana na unasikia uchungu.
Okay. Sasa tueleze dalili hizi ambazo umejaribu kutueleza ziweke dalili, ikiwa ni mtoto mdogo atahisi hivi, mtu mzima atakuwa anahisi dalili hizi, na dalili hizi zikidumu kwa muda fulani ndio mtu ajue kwamba hapa tatizo hili huenda ikawa ni gastritis na nahitaji kwenda kupata ushauri wa daktari mapema, la sivyo pia iwapo mtu hatopata matibabu kwa wakati unaofaa kuna madhara gani?
Ni kweli kabisa. Watu wengi huanzisha na wakati wana H. pylori, ile infection imewapata na ameanza sasa kusikia kichefuchefu, nikikula daktari nasikia staki, nasikia kiungu, na napata kwamba nataka kutapika, wengine hata watapiki. Inaendelea polepole, unaanza intolerance ya chakula fulani, unapata kwamba mimi nikikula sukuma wiki Ni kule cereals, cereals nyingi ambazo zina gluten ama ambazo zina ile protein ya gluten, unapata kwamba kama vile wheat, zile ngano, kula chapo, mandazi nini, unapata kwamba siku mzima yote umeshinda yote, tumbo imefula, imejaa. Hiyo ni kusema kwamba hiyo ni kuashiria kwamba digestive system yako imekuwa na shida, kwani ile kazi moja ya ile kuta ilikuwa kutoa enzymes za kusiaga. Sasa hizi zile enzymes haziko, kwa hivyo utapata kwamba chakula nyingi kusiaga ni shida, na chakula isiposiagiwa vizuri ama isipokuwa imesiagwa vizuri, utapata kwamba unafula. Wengi wanasema kwamba daktari, tumbo yangu is very bulky, ama inakaa kila wakati imevimba kila wakati.
Imevimbiwa.
Kitu ya pili ni kiungulia, heartburn. Kwani ile gasi na asidi inaanza kusumbua hapa. Inaposumbua sana, unapata kwamba ile diaphragm yako inaanza kuwa irritated ama inaanza kusumbuka sana, na inaashiria kwamba ile asidi itaweza kupanda kutoka kwenye utumbo hadi kwenye koo. Pale watu wanaanza kuambia mimi nasikia nimechomeka, kuna ile asidi inanitoka. Wengine watakwambia mimi kifua yangu inanibana, ina uchungu. Wamama wengi wanasema mimi hata sitaki kuvaa ile bra. Nikivaa bra nasikia ni kama inanifinya hapa na inanifinya hapa mgongo.
Bra ya chuma mwanzo.
Kwani watu wengi ambao wana ile chronic gastritis wanaanza kuambia kwamba mimi nimetibiwa pneumonia kwa muda mrefu sana. Kwani inadunga hapa, inapitia kwenye diaphragm, kwa hivyo kwenye bavu na pia kwenye mgongo. Kitu kingine utapata ni kwamba palpitations, roho inapiga. Wakati gastritis iko juu, unapata kwamba ina irritate the diaphragm, kwa hivyo ile roho haiko comfortable, unapata kwamba inaduda, wengine wanapata shortness of breath.
Sasa hapo hapo kuna mtu hapa ameuliza, gastritis ama ulcers inasababisha vipi mtu kukosa hewa?
Yeah, shortness of breath. Wakati diaphragm iko irritated ama wakati gesi inaleta shida kwenye diaphragm, unapata kwamba viungo ambazo zinakaribiana na tumbo, kitu ya kwanza ni kwenye bavu, ya pili ni diaphragm, ya tatu ni kwenye roho, kwa hiyo ingine ni mapafu. Wakati inakubana, kuna watu ambao wako na asthma ambao ziko triggered na gastritis. Utapata kwamba wakati unachomeka sana zile histamine ama zile mishipa yako ambayo inaelekea kwenye mapua, zile lungs, unapata kwamba zinaanza kutoa makamasi. So unaanza kusikia kwamba kifua yangu hata usiku, wengine wanasema hata nakufa. Nilikuwa nimelala nikasikia kama kwamba napoteza hewa. Hata nikaamka tu nilikuwa nasikia kama nakufa ama najihisi nakufa, kwani ile hewa inapunga hewa. Kitu kingine ambao wengine wanasema ni kusikia ile irritation kwenye throat, anataka ku clear kila wakati, unapata kwamba ako na ile urge ya ku clear throat, na hii kwanza imeongezeka sana, na hiyo ndio inafanya watu wengi ambao wanakuja kwenye hospitali wanapopimwa unapata kwamba zile kansa za koo zimeongezeka ile kuchomeka sana kwa muda mrefu.
Kwa sababu ya
Anaenda anatumia antacid, wengine wanakula chakula na maji, kwani anapata kwamba hata haipiti. Dysphagia. Unapata kwamba ile chakula unapokula unapata kwamba ni kama imekwama kwenye koo, wengine anakunywa maji, wengine anapata kwamba kila wakati wako na tonsil hapa. Kwani kuna what we call esophageal candidiasis. Kuna ile aina ya fungo ama zile candidiasis zinaweza kuambukiza ile esophagus yako ambayo ni shida ambayo imetoka kwenye tumbo, na upate kwamba umeanza kupata thrush hata kwenye ulimi, inakuja kwenye koo, then kule kwenye koo yako, sijui koo ama ndio ama inaitwa umio, esophagus. Unapata kwamba inaanza kupata vijifuko ambayo tunaita diverticulosis. Vijifuko ambazo zinafika pale, kwa hivyo chakula zingine zinaingia pale, unapata inflammation. Unapata wengi nakwambia, "Mimi daktari, kuna harufu mbaya sana ambayo inatoa kwenye mdomo wangu." Wengine wanatoa halitosis balls. Tumipira twingine anatoa anapata kitu ya white, ukifinya ina harufu mbaya sana. Na hiyo ndio tunasema ni halitosis.
Huwa imetoka wapi?
Kwenye koo yako wakati umeugua kwa muda mrefu na wakati mwingine umekuwa ikikubana, kuna zile vijifuko ama tumifuko ambayo tunakuwa formed katika ile esophagus, na ndio tumesema inaitwa diverticulum.
Sasa vyakula huenda vikajificha kule.
Zinajificha kule. Zinapoganda unapata inflammation. So hiyo infection unapata kwamba koo yako ni dry sana. Wengine nakwambia mimi nataka kila wakati nikunywe maji, wengine anasikia hata anakohoa, wengine hutoa kakohozi kengine kebaba sana, wanakunywa dawa za homa, unapata kwamba haishi. Zile ni shida ambayo hata ukiguza kifua yako unasikia ni kama inauma, kwani imechomeka sana. Pia hiyo shida inaelekea hadi kwenye mgongo, kwenye ile tunaita shoulder blade. Shoulder blade ni mahali mabega inashikana pale nyuma, na haswa watu wengi ambao wako na uzani mkubwa. Nakwambia kwamba mimi daktari, pale kuna mahali nataka kitu iniguze, nasikia kama niko na kidoda pale kwa mabega, mahali imepatana pale. Hiyo ni gesi ambayo tunasema ni chronic, na inapofika kwenye kichwa Inaweza kuathiri pia ubongo upande wa chini, mahali kuna hypothalamus na pituitary glands upande wa chini wa ubongo. Wengine nakwambia mimi gesi yangu inaponipata nisimame kama saizi naweza kuanguka, unapata kizunguzungu. Kitu ya pili, wale wanaweza kupata kwamba wanakosa concentration, wengine wanapata anxiety, wengine wanapata
Lakini hiyo daktari, nadhani itakuwa ni wakati ambapo tatizo hili limeenea sana.
Limefika kwenye ubongo, chronic gastritis, eh? Kuna wengine wanakuambia wakati gasi iko juu, mimi kichwa inaniuma, napata ile migraine pain, headache inaumuuma zaidi, macho haioni. Kama kuna pressure napata kwamba imeenda juu sana. Kwa hivyo utapata watu wengi watakwambia mimi daktari, nimeenda nikapimwa macho haina shida. Nimeenda tena nimeangaliwa pressure, wakati nimekunywa antacid pressure yangu wanga inaenda chini. Kwani ile gesi wakati iko juu zaidi inakufanya kichwa yako isikuwe sawa sawa, concentration. Ukikaa hapa unasahau hata tulikuwa tunaongea kuhusu nini. Kwani ile gasi na kusoothe kwenye brain unapata kwamba huwezi kufikiria. Wengine wanasikia kama wako na stress. Na mimi sijui kwa nini inanisumbua. Sina kitafuta nini na kusumbua, unapata hakuna.
Sasa hao ni watu wazima, tukija kwa watoto, Maanake unajua mara nyingine mtoto atakuwa anakuambia tu naumwa na tumbo, naumwa na tumbo.
Watoto ya.
Mbali na tumbo kuuma pengine kwa watoto, na tuzungumzie watoto pengine wa kutoka miaka 12 kwenda chini, maanake hao ndo kujieleza wakati mwingine inakuwa shida.
Watoto wengi kwanza watalia usiku. Utapata mtoto ameshinda mzuri, anashinda mzuri, ikifika wakati wa kwenda kulala mnaanza kusumbuana. Kwani digestion yake already imeshapita. Kwa hivyo ile asidi imepata nafasi ya kuchoma zile maeneo ambayo yako na maambukizi ama ambayo ile kuta zake zimebomoka ama zimetoka. Kwa hivyo watasikia kwamba ni uchungu zaidi. Wengine watoto wanapokula chakula, na ndio tulisema kuna tofauti ya duodenitis na gastritis. Duodenitis ni wakati umekula chakula, wakati umekula chakula unapata kwamba uchungu inakuuma, tunasema ni gastritis. Wakati uko na njaa ni duodenitis. Kwa hivyo watoto wanakuambia mimi daktari naumwa na tumbo ya chini. Kuna mwingine akikula tu chakula anaharisha. Mwingine anakuambia hey, mimi mtoto wangu ametumia dawa za amoeba, mwingine ameenda ametiba, anapata fever, anasikia kijoto, lakini tumbo yake linamsumbua. Kwa hivyo anaweza pata fever, anaweza kupata constipation, juu indigestion. Kuna chakula ambazo ukimpatia haswa maziwa ambayo inachukua muda mrefu kuwa digested, maziwa inaweza kuchukua hadi masaa 5 ndio iweze kukua digested. Kwa hivyo inaweza kumpata yule mtoto kupata constipation na ifuate ile choo ya mtoto haiko sawa ama aharishe. Kwa hivyo anaweza kulia usiku, anaweza kuwa na choo ambayo ni nyepesi sana, anaweza kuwa na choo ni ngumu, anaweza kupata joto kijoto kila wakati, na haswa wakati ako na njaa ama wakati amekula. Kuna wengine pia nisikia kuna swali ulikuwa umemuuliza daktari hapa, mtaalamu wetu wa afya wa lishe, isipokuwa wale watoto ambao wanapatiwa chakula kwa mdomo, hawa watoto wengine ambao hawapei chakula kupitia kwa mama yake kwa mdomo ya mtoto watatoa wapi? Risk factors ama zile vitu ambazo zitampelekea ama zile kimelea vile vitu ambazo zitamsababisha mama kupata ama mtu mkubwa kupata bado ziko kwa mtoto. Kwa hivyo lazima wakati tunampa mtoto to make sure chakula chake tunakiosha kwa maji ambayo tunasema unaweza kuyanywa. Unajua kuna watu wengine ambao wamezoea ati kuna hii maji ya kuosha vyombo, hii ni ya kupika na hii Unafaa kuosha vyombo
ni ya kunywa. na maji ambayo unaweza
yanywa. Unafaa kuosha chakula na maji ya dispenser ile unakunywa ile. Sio kuwe kuna ile maji ya kitchen, hiyo ni ya kuosha vyombo na ya kupika. Kwani ile chakula ambayo unaosha ama matunda ambayo unataka kuiosha, unataka uyale. Ni kama kwamba umekunywa yale maji. Kwa hiyo unafaa kuyatumia maji ambayo umeyanywa, ambayo unaweza yanywa. Ingine pia ni kama wakati huu ambao ni wakati wa mvua. H. pylori na matatizo yote ya waterborne yatakuwa imeongezeka sana. Na ukiangalia tofauti wakati wa COVID, matatizo ya tumbo yalipungua kwa asilimia 50.
Kwa nini?
Usafi. Tuliosha mikono, chakula zetu tulikula nyumbani, hatukuwa tunasalimiana. Na unajua mimi kama ningeulizwa, watu hawafai kusalimiana kwa mkono.
Kwa Afrika.
Kwa Afrika, kwani hujui nimetoka wapi? Nimekuja hapa, nimekusalimia. Umeoga na maji ambayo haina sabuni, huja sanitize. Then nimeenda chakula, utapata H. pylori. Kuna watu wengine hawana mazoea ya kuoga mkono akienda chooni, hawezi kunawa. Kwa hivyo sioni kama ni jambo muhimu sana kusalimia mtu kwa mkono, ilhali tunaweza kumgotea ama pia umwambie habari yako. Kwani kuna mambo ya kiafya mengi sana ambayo yatatokea saa hizi wakati wa msimu wa mvua. Matatizo ya kuharisha na matatizo ya kuumwa na tumbo. Kwani hata H. pylori yenyewe tutaweza kuipata kutoka kwa yale maji. Kuna wengine pia ambao wamechimba choo na bado at the same compound Wako na maji ya kunywa ambayo yamechimba kule chini.
Visima vya maji.
Tunasema kwamba inafaa kuwa imepitana na 20 meters. Kama choo yako iko pale, maji yako ikuwe hapa, na ikiwezekana choo yako ikuwe chini kuliko ya maji, ambayo haiwezekani kwa watu wengi.
Kabisa. Unakuta cha maji ndio kiko chini zaidi.
Ndio chini. Hiyo inasema kwamba kuna uwezekano hizi flooding, maji yako ambayo ni ya choo itaweza kufika mahali ipatane na yale ya kutumia nyumbani, na yale madhara na maambukizi mengi yatatokana hapa kwa hizi maji na flooding. Hapa kwa serikali pia ya county wanafaa kuangalia badala ya wale watu ambao watakuja kutibiwa juu ya madhara ambayo yatatokana na hii uchafu, itakuwa ni pesa nyingi sana kuliko zile za kufanya miundo msingi ambayo itazuia ile maji taka kuingia kwenye yale maji ya kunywa.
Sawa sawa. Daktari, umezungumzia sana H. pylori na kuna watu hapa, arafa nyingi tu watu wanasema nimekuwa na tatizo la H. pylori kwa muda mrefu lakini sijapata suluhisho, mwambie daktari anisaidie. Sasa kuna huu mwingine anasema niko na shida ya tumbo kwa muda mrefu, nilitumia dawa ya H. pylori but no change, naweza fanya nini?
Haya, hili ni jambo ambalo watu wengi watakwambia kwamba wametumia zile triple therapy. Triple therapy ni zile kit za H. pylori ambayo iko na zile antacid moja na antibiotic mbili, ambayo kazi yake ni kuhakikisha kwamba zile bakteria H. pylori tumeweza kuiondoa. Lakini tuelewe kwamba nilikuelezea hapo awali kwamba unaweza kuwa na H. pylori na iishe na ubaki na maumivu ya tumbo. Kwani H. pylori yenyewe haina zile dalili nyingi. Zile dalili nyingi ambazo tunazipata ni kutokana na kuchomeka kwa zile kuta za tumbo. Sijui nitakupa mfano gani, ni kana kwamba umepate ng'ombe wameenda kwenye shamba, umewatoa pale kwenye shamba, lakini shamba yako bado imeharibika. Kwa hivyo itahitaji ukiwatoa wale mifugo kwenye shamba, then utahakikisha kwamba zile shamba ama ile mimea yako umeirudisha ikuwe sawa sawa. Na hapa ndio tofauti, mtu atatumia H. pylori kit ya kwanza, kit ya pili, hata kuna wengine wametumia hata kit 10 H. pylori na haishi. Kwani zile risk factors ama zile vitu ambazo zilimpelekea akapata siku ya kwanza H. pylori bado hakuziondoa. Kama ni kuosha mkono huoshi, hata umalize H. pylori kit 8 bado itarudia. Pia wakati unaweza washauri unapotibiwa H. pylori ni vizuri utibiwe pamoja na gastritis ambayo ndio inflammation. Ukishamaliza ile dosi ya kit, then fuatisha na ile dawa za gastritis ndio uweze kupatia long term solution. Lakini mwingine atakwambia mimi daktari naumwa na tumbo, nimepimwa sina H. pylori lakini naumwa. Watu wengine wanajitibu nyumbani kitambo ende kwa daktari kupimwa. So umeanza kupata maumivu ya tumbo, umeenda over the counter. Daktari akajua huyu ni H. pylori, anakupatia ile kit over the counter. So ile H. pylori inaenda inakuwa imeisha. Lakini unapopimwa unapata kwamba haujasaidika ama shida yako haipatikani. Unaumwa na shida yako haipatikani kwani ulijitibu nyumbani. H. pylori ikaisha, ukabakia na gastritis.
Sawa sawa. Naona Christina anataka kuongezea hapo kuhusiana na swala hili.
Wengi, hata watu wengi ambao wanakuja hospitalini wamepea kipaumbele sana hizi magonjwa ambayo inatokana na lifestyle. Unapata mtu anapatikana pale na gastritis, lakini wale ambao wanakuja kuona hata mtaalamu wa lishe bora ni wachache. So wakati mtu ako na gastritis unameza dawa, lakini unafanya nini kile kwa chakula yako ile unakula, uraibu wako umebadilisha nini? Kwa sababu ukiendelea tu kutumia dawa na hujabadilisha ile uraibu wako, pengine bado unaendelea kutumia ile chakula ambayo
Yanakudhuru.
Yanakudhuru. Bado unaendelea, bado hujagundua hii chakula nikikula kinanifanya na kuwa na muwasho sana. So pia hapo unafaa uzingatie diet.
Sawa sawa, nataka tupate mapumziko kidogo, tukirudi tunarudi kwako. Maanake hapa tunaelekea katika awamu ya mwisho, utueleze. Tumejua dalili ni zipi, tumejua visababishi ni vipi, tunataka tuepuke wale ambao hawajapatwa na tatizo hili wanaweza kujikinga vipi ili wasipate gastritis? Maanake tumeona ukipata inaonekana ni tatizo ambalo likikupata kujitoa inakuwa ni kazi ngumu kiasi. Kwa hivyo tutajikinga vipi, na kama tu tayari mtu ako na tatizo hili atafanya nini ili kudhibiti ama kumanage hii hali isiweze kukithiri na kuleta madhara zaidi?
Asante.
Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kusema nasi hapa. Bila shaka nitakuwa nazungumza na daktari nimweleze yale ambayo mumeandika na pia Tukirudi katika awamu ya mwisho, nambari za simu tutazifungua, itakuwa ni 0719777777. Hizo ndio namba ambazo tutazitumia kuweza kuzungumza na daktari na mtaalamu wa lishe, nambari ikiwa ni 0719777777. Utasema nasi kupitia hapo na pia kupitia kwenye nambari za arafa ambazo ni 22422. Usiende mbali, Jukwaa la Afya linaendelea hivi punde.